Ni mwizi sio kwa sababu ya Uislamu wake, ni mwizi kwa sababu ya wizi wake.
Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwa kwenye mkutano wa hadhara akihutubia wananchi wa Tanzania, akizungumza mambo kedekede kuhusiana na uwekezaji wa bandarini unaotegemewa kufanywa na kampuni ya Dubai DP World. Tundu Antipas Lissu bila uoga amemtaja Mama Samia Suluhu Hassan kama mwizi, lakini amesema haogopi kumuita mwizi kwa sababu yeye ni Muislamu, ama hasiti kumuita mwizi kwa sababu hata marais waliopita aliwaita wezi bila kuogopa wala kumumunya maneno. Bwana Tundu Antipas Lissu haogopi kabisa, anatamka hadharani bila kuogopa, bila kumumunya maneno. Maneno haya mazito anayatamka mbele ya hadhara, na watu bila haya, bila uoga pia wanashangilia kusikia maneno hayo. Bwana, tumsikilize Tundu Lissu mpaka mwisho. Anazungumza mambo mengi hapa, mengi kweli kweli. Ushike leso mkononi kwa sababu ni hakika kwamba machozi yatakutoke. Bwana, nivuta nikuvute.
Na tujipange namna ya kuhakikisha hatui tena na mtu atakayeuza cha kwetu, atakayegawa cha kwetu kwa watu tusiowajua, halafu anatuandamanisha nchi nzima. Sasa hao wanaomsema wanamsema kwa sababu ni Mkristo, ni Muislamu. Muislamu. Mimi nilimsema Mkapa, akanikamata akanishtaki, nimekaa na kesi miaka 6. Mkapa alikuwa Mkatoliki kama mimi. Alipogeuka mwizi, nilisema wewe mwizi, na limsalaba lako unajifanya mwizi. Akaja Kikwete na mambo yake na uwizi wake, Tegeta escrow na maujambazi mengine. Kikwete alikuwa Muislamu, tulimwita mwizi, akatushtaki. Mimi nilikuwa na kesi za Kikwete tatu. Akaondoka. Tulimuita mwizi sio kwa sababu alikuwa anasali msikitini, tulimuita mwizi kwa sababu alikuwa anaiba. Akaja Magufuli, Mkatoliki nasikia na yeye ya Magufuli hatukuyasema. Nilisema mie, kama nyie hamkusema shauri zenu. Mimi nilisema mwizi weye, unapeleka hela za nchi Chato vipi? Na amekutwa na mahela kibao alipokufa ya wizi ndani ya nyumbani kwake. Akanifungulia kesi mara 6 na kunitumia watu kuniua. Nilimwita mwizi sio kwa sababu alikuwa na msalaba, anatembea makanisani, anajifanya mtumishi wa Mungu, sijui kitu gani. Sasa mwizi kwa sababu alikuwa mwizi. Huyu mama ni mwizi sio kwa sababu ya Uislamu wake, ni mwizi kwa sababu ya wizi wake. Msituletee vihoja, msituletee vidini vihoja. Kama ni mwizi tamwita mwizi. Amegawa bandari zetu zote kwa Waarabu kwa sababu, sio kwa sababu ni Muislamu, kwa sababu ni mwizi. Twende hivyo, twende hivyo. Atuambie manufaa kwenye mkataba yako wapi? Hayapo hapa. Kiasi chetu ni ngapi hapa? Tusiletewe vihoja, tukatae vihoja. Anayekuibia wewe hajali unasali wapi. They don't care. Na tuchukue hatua ya kuhakikisha kwamba 2025 hakatishi, havuki 2025 akijiita rais.
Mnanifahamu? Niwaambieni, tusipofanya hivyo bandari hazitarudi. Zimekwenda, tuna uwezo wa kuzirudisha. Kwa tusiseme anataka kuuza, kesha gawa mzee Lutembeka, kesha gawa. Swala lililopo ni kuzirudisha kwa namna yoyote ile tunayoweza. Na namna rahisi ya kwanza ni kuhakikisha hakatishi 2025. Mnanifahamu? Na namna ya pili, katiba mpya. Katiba mpya. Katiba mpya ina uhusiano gani na hili la bandari? Katiba yetu ya sasa ndiyo imemtengeneza huyu mama. Ni rais wa aina hii anayeuza, anayegawa mali zetu, urithi wetu, urithi wa watoto wetu, kwa sababu kwa katiba yetu hatuna chochote cha kumfanya. Hatuna chochote cha kumfanya. Kwa sababu katiba yetu imetengeneza Mungu wa nchi. Ndio maana kila mtu wa serikali na wa CCM ana haha, kwa sababu Mungu wao amekabwa. Kwa jukumu la pili, baada ya kuhakikisha tumemuondoa 2025 na chama chake, jukumu la pili ni kuhakikisha tunatengeneza katiba ambayo itazuia tena wahalifu wa aina hii, ambayo itahakikisha tena hatui na Samia wa aina hii, hatui na Mkapa anayeiba hela zetu alafu anakuja kuandika kitabu niliwaibieni, na hamna cha kufanya kwa sababu katiba inamlinda. Tubadilishe katiba. Tusipobadilisha katiba, kina Samia wengine watakuja, hata kama hawatatoka CCM. Hii dunia ina binadamu, haina malaika. Ili kuhakikisha hao binadamu wanakuwa na nidhamu, wanaogopa, ni kutengeneza katiba ambayo wakikosea wanashughulikiwa. Sasa hivi katiba yetu inawalinda katika uhalifu wao. Ndio maana anafukuza watu kwa maelfu kila mahali. Ngorongoro, Loliondo, watu kwa maelfu. Mbarali, Mbeya. Ukitembea nchi nzima ni vilio vitupu. Wananchi wanafukuzwa kwenye ardhi zao kwa amri ya rais. Anajiita nani kama mama? Nani kama mama anayefukuza watoto nyumbani? Hakuna atakayekuwa salama tukiendelea na katiba hii. Sio CCM wanaorandaranda nchi nzima sasa hivi, na sio sisi wengine tusiokuwa CCM. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie, mwenyekiti njoo. Nimalizie. Jukumu letu wananchi wa Kagera ni kujipanga. Kujipanga. Tuungane. Tuyazungumze haya majumbani kwetu, kila mahali tulipo.